Jaribu ukawe na amani na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati huu wa mwisho ama siku hizi za mwisho, maandiko yanatuambia katika Yakobo ya kwamba tuwe watu wa kuvumiliana, na kando na kuvumiliana, tuwe na amani na watu wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiseme ya kwamba umemvumilia ndugu yako, kwa hivyo unapompata hauwezi msalimia. Usiseme ya kwamba umevumilia dada yako, kwa hivyo unapopatana na yeye hakuna haja ya kumuongelesha kwa sababu umemvumilia. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Unapovumilia ndugu yako, wakati ambapo mnakosana, kaa chini na ndugu yako na dada yako, mkaweze kuongea na mkaweze kusuluhisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana maandiko yanatuambia kwamba siku za mwisho zimekaribia. Haleluya. Amen. Kwa hivyo siku za mwisho vile zimekaribia, maandiko yanatuambia kwamba lazima mioyo yetu ikuwe thabiti. Lazima mioyo yetu ikuwe tayari kwa ajili ya kuja kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka ya kwamba Yesu hatarudi iwapo neno la Mungu halitafikia kila mtu. Haleluya.
Amen.
Wewe unakaa na ndugu yako na dada yako na jirani yako, hauwezi hata ukachukua siku moja ukamhubiria tu hata verse moja katika Biblia. Ukamwendea tu yule ambaye analia kwa ajili ya maisha, ukamwambia ya kwamba Bwana ana mpango mwema na mawazo mazuri kwa sababu yako. Hauna nafasi ya kuenda ili ukaweze kuhimiza ndugu yako hata neno moja katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na umesahau ya kwamba ndiposa Mungu akaweze kurudi, lazima neno lifikie kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo utapata ya kwamba tunapokuwa watu wa kuvumiliana, lazima tutasaidiana katika mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa watu wa kuvumiliana, lazima tutakaa, tutashauriana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokuwa watu wa kuvumiliana, lazima tutakaa pamoja, tutakula pamoja, tutaonyana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoona mtu ameenda katika njia ambayo haimpendezi Mungu, badala ya kuenda kumuongea, na katika hiyo hali ya kumuongea wewe ndio unapoteza baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo badala ya kwenda kumkalia na kumuongea, muite, ukamkalishe chini, ukamuongeleshe, ukamwambie Mungu anakupenda, Mungu ana mpango mwema na wewe. Kwa hivyo usikate tamaa na maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna watu unapata wanaweza kukata tamaa kwa ajili ya challenges ambazo wanapitia katika maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kupata mtu amekata tamaa na maisha kwa sababu anaona ya kwamba watu wamemkimbia, ukiwemo wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu usipovumilia ndugu yako lazima utamtenga. Usipovumilia dada yako lazima utamtenga.
Yes.
Na unapomtenga kuna uwezekano akaanguke hata katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomtenga kuna uwezekano akaanguke hata katika imani. Lakini unapokuwa karibu na yeye, umvumilie, umshauri, umuonye, huyu mtu ataweza kurekebika. Na wakati ambapo atarekebika, ataendelea kusimama katika utukufu wa Mungu. Ataendelea kusimama katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama Wakristo, maandiko inatuambia ya kwamba tuvumiliane. Tuwe watu wa kuvumiliana na tuwe thabiti katika roho zetu, tuwe tayari katika mioyo yetu, tusiweke mambo ya chuki katika roho zetu. Kwa sababu tunapoweka mambo ya chuki, tunapoweka vita katika mioyo yetu, wakati wa Mungu wa Yesu kurejea, anapokuja hatutamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Tusomee unapoendelea.
Mstari wa 9.
Aha.
Ndugu, msinung'unikiane.
Ndugu, msinung'unikiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema msifanye nini? Msinung'unikiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wananung'unika hata katika kanisa kwa sababu ya ndugu zao, kwa sababu ya dada zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakosana na ndugu yako, mnaenda mnakaa watu wawili, mnaanza kunung'unizana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi ni wana praise and worship, lakini mnapopatana mnaongea kwa ajili ya watu wengine. Nyinyi ni waombezi, lakini mnapopatana mnaanza kuongea kwa ajili ya watu wengine. Nyinyi ni washirika, mnashiriki katika kanisa moja, lakini mnapopatana mnaanza kunung'unizana kwa ajili ya mtu mwingine. Hata wengine unapata wanaongea kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia kwamba ndugu, Msifanye nini?
Msinung'unikiane.
Msinung'unikiane. Haleluya.
Amen.
Katika Yakobo, hiyo ni Yakobo mlango wa 5, tumeanzia mstari wa 8. Mstari wa 9 inatuambia kwamba ndugu, msinung'unikiane. Na kwa sababu Biblia imetuambia kwamba msinung'unikiane, na katika mstari wa 8 imetuambia kwamba tufanye nini?
Tuvumiliane.
Tuvumiliane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaponivumilia hautanung'unika juu yangu. Haleluya.
Amen.
Unapovumilia dada yako hautanung'unika juu yake.
Amen.
Unapovumilia ndugu yako hautanung'unika juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapovumilia mama yako ama baba yako hautanung'unika juu yake. Unapovumilia yule unayekaa karibu na yeye hauwezi ukanung'unika juu yake. Maana maandiko yanatuambia kwamba ndugu, msinung'unikiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mvumiliane nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Haleluya.
Amen.
Mtiane moyo. Unapopata mwenzako analia kwa sababu ya vita, mtie moyo katika Biblia. Msomee tu verse moja katika Biblia. Umwambie kwamba ndugu yangu, dada yako, usilie kwa sababu ya hayo unayopitia. Maandiko inatuambia kwamba yeyote anayekukuza wewe anakuza mboni ya nani? Kwa hivyo huyu mtu ataona ya kwamba si kazi yake kupigana vita hizi ambazo watu wanampiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu ataona ameshaurika ndani yake, ataona ametiwa nguvu. Kwa hivyo hatakaa tena katika wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapopata mtu anapigwa vita, kwa hizo vita na wewe unaenda unakaa na mwingine, mnaanza kunong'onezana kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anapigwa vita. Huyu mtu utapata ya kwamba hata kama ni katika kanisa, huyu mtu utapata ameanguka katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata ya kwamba huyu mtu amerudi katika mambo ya dunia, amerudi katika ulevi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amerudi katika anasa, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba siku za mwisho watu watakuwa ni watu ambao wanapenda anasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Wakristo ni kazi yetu, Mungu akatuletea watu hawa ndiposa sisi tukaweze kuwashauri wakaweze kubadilika, tukaweze kuwavumilia, tukawaongeleshe, tukawatie moyo wakaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi Wakristo tumekuwa watu ambao unapoona mtu ambaye ni mlevi unasema ya kwamba mimi siwezi kaa karibu na yeye. Haleluya.
Amen.
Unapopata mtu ambaye anapenda anasa unasema ya kwamba mimi sitaki kuingia katika dhambi ama sitaki kuambatana na mtu ambaye anatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko inatuambia katika Yakobo 5:8 ya kwamba tuvumiliane sisi wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuwe thabiti katika mioyo yetu tukingojea wakati wa Kristo kurudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma unapoendelea.
Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa.
Aha. Msije mkahukumiwa. Majibu ya kunung'unikiana ni kufanya nini?
Hukumiwa.
Nataka kila mtu kaweze kunisikia. Majibu ya kunung'unikiana ni kufanya nini?
Kuhukumiwa.
Kwa hivyo unaponung'unika kwa ajili ya mtu mwingine, ni nini kimekungoja?
Hukumu.
Hukumu. Sema hukumu.
Hukumu.
Unaponung'unika kwa ajili ya watumishi wa Mungu, umengoja nini?
Hukumu.
Unaponung'unika kwa ajili ya mwenzako, rafiki yako, umengoja nini?
Hukumu.
Kwa hivyo uko tayari hukumu ikupate? Haleluya.
Amen.
Ndiposa maandiko yanatuambia kwamba msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo iwapo wewe ulikuwa ni mtu ambaye unapenda kunung'unika kwa ajili ya watu wengine, maandiko yanatuambia kwamba chunga usije ukahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia sana usije ukahukumiwa katika kunung'unika kwako. Mungu ameleta huyo mtu katika maisha yako ndiposa ukaweze kumvumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisaidie mtu na ukuje ukanung'unike, kwa sababu kwa huyo mtu ambaye Mungu ameweka mbele zako katika maisha yako, yeye ndiye atafanya ukaweze kupata baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata akuje kwako mara ngapi, amelala njaa, amekuja anataka tu kumsaidia tu chakula cha hiyo siku, na kesho pia akuje. Maandiko yanatuambia kwamba usinung'unike juu yake, kwa sababu unaponung'unika umengojea nini?
Hukumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma unapoendelea.
Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango.
Angalieni mwamuzi amesimama mbele ya milango. Mwamuzi ni nani? Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba ashasimama kwa sababu ni siku za mwisho. Ashasimama, yuko tayari kuhukumu. Na anahukumu yule ambaye anaenda kunungunika kwa ajili ya watu wa Mungu. Anahukumu yule ambaye anaenda kunungunika kwa ajili ya kumsaidia ndugu yake. Anahukumu yule ambaye anaenda kunungunika kwa ajili ya kumsaidia dada yake. Ananungunika kwa ajili ya wale ambao amesimama kwa ajili ya wale ambao wanaenda kukaa vikao, kunungunika kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Wakristo tuangalie sana tusije tukahukumiwa. Soma ukimalizia.
Mstari wa 10.
Aha.
Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu.
Aha. Aha. Rudia. Ndugu.
Mstari wa 10.
Aha.
Ndugu, watoeni manabii walionena kwa jina la Bwana,
Aha. Walionena manabii walionena kwa jina la Bwana
wawe mfano wa kustahimili mabaya
wawe mfano wa kustahimili mabaya. Aha.
na wa uvumilivu.
Na wa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nione Wakristo katika nyumba ya Mungu. Inua tu mkono wako kama wewe ni Mkristo. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, umekubali kumfuata Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile umekubali kumfuata Kristo, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili iliyopita tukisoma maandiko kuhusu kuweka mtoto wakfu, maandiko ilikuwa inatuambia kwamba mtoto huyo amefanyika nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ya kwamba wakati ambapo umefuata Kristo, ni wewe tu utajiondoa katika njia ya Mungu, lakini Mungu ashakuchagua na amekufanya nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maandiko yanaongea juu ya manabii ama watumishi wa Mungu ama watu ambao wanamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wawe mfano wa kustahimili haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yatakuja, vita zitakuja, magonjwa yatakuja, lakini maandiko yanatuambia kwamba tuwe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kumbuka ya kwamba wakati maandiko yanatuambia kwamba uwe mfano, inakwambia kwamba mhukumu ashasimama wapi?
Mlangoni.
Kwa ajili ya kufanya nini? Kuhukumu wale ambao wanafanya nini?
Wananung'unika.
Wananungunika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kama Mkristo jiangalie sana njia zako ili usije ukahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama mtu ambaye unamjua Mungu, wewe kama mtoto wa Mungu, wewe kama mtumishi wa Mungu, angalia sana njia zako ili usije ukahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma ukimalizia.
Mstari wa 11.
Ehe.
Angalieni, twawaita heri hao waliosubiri.
Twawaita heri wao waliofanya nini? Waliosubiri. Kwa hivyo kumaanisha kwamba wakati ambapo unavumilia lazima ndani mwako kukuwa na nini? Subira. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unavumilia lazima ndani mwako ukuwe na subira. Lakini usipovumilia utakuwa na mbio za kupata kitu fulani katika maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipovumilia utakuwa na mbio za kufikia kiwango fulani katika maisha. Na huenda katika mbio hizo Mungu akafanye baraka zako zikaweze kufanya nini? Kupotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunapokuwa na subira, Mungu atatimiza yale ambayo amenena katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma ukiendelea.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu?
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu? Kuna mtu amesikia? Ayubu alifanya nini? Ayubu alifanya nini?
Alivumilia.
Alivumilia nini?
Mateso.
Mateso kama gani?
Magonjwa.
Magonjwa, aha.
Kupoteza watoto.
Kupoteza watoto.
Kupoteza mali yake.
Kupoteza mali yake yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magonjwa, watoto wako wakufe, mali yako iende, kumaanisha kwamba umebaki bila.
Bure.
Bwana Yesu asifiwe. Bibi akafanya nini? Na akamwambia wewe ni mjinga, kwa nini usifanye nini?
Ulaani huyo Mungu.
Kwani huyu Mungu amekubali ukapitia haya yote na bado umemshikilia? Kwa nini usimtukane na ufe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe linganisha mateso ambayo wewe umepitia na Ayubu. Inafanana?
Hapana.
Inafanana?
Hapana.
Inafanana? Ndiposa Biblia inatuambia kwamba tuwe watu wa subira na tuwe watu wa kuvumilia.
Amen. Yes.
Tufuate mfano wa Ayubu.
Amen.
Na kama Wakristo na kama watu ambao tunamjua Mungu, tuliwasilishe jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe kama mfano. Maandiko yanapotuambia kwamba tuwe kama mfano, kumaanisha ya kwamba lazima kuna vita.
Ndio.
Tukubaliane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kuna magonjwa. Lazima kuna watu watakukataa bila sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kuna watu watanena vibaya juu yako. Tukubaliane. Lakini maandiko yanatuambia kwamba kama Wakristo tufanye nini? Tuvumilie. Haleluya.
Amen.
Wale ambao wanasema kuanzia siku ya leo tutakuwa watu wa kuvumilia. Na Mungu si awabariki sana.
Amen.
Na Mungu si atufundishe sana kuvumilia.
Amen.
Na Mungu akatufundisha sana kuwa na subira.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana bila subira maandiko yanatuambia kwamba kuna hukumu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Usipokuwa na subira, maandiko yanatuambia kwamba hukumu imekungoja. Haleluya.
Amen.
Na maandiko yametupea tu mfano wa Ayubu. Na tunaposoma katika maandiko tunajua ya kwamba Ayubu alifanya nini? Alivumilia, aliteseka na akavumilia sana. Lakini Wakristo wa siku hizi tumekuwa watu ambao unapopata shida kidogo, wewe ndio huyo unaanza kulia, unaanza kumkana Yesu, unaanza kukosa kuenda kanisani, unaanza kuitukana kanisa, unaanza kuona kama kanisa ni mbaya, unaanza kuona watumishi wa Mungu ni wabaya, huenda hawakuombei vizuri, kwa sababu tu ya changamoto kidogo ambazo unapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yanatuambia kwamba tusiwe watu wa kunung'unika. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo iwapo kuna kitu umenung'unika, ni kumwambia Mungu afanye nini? Akusamee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anapokusamea kwa ajili ya kunung'unika kwako, utakuwa umejiepusha na hukumu ambayo ilikuwa imekungoja mbele zako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba tuwe watu wa kuvumiliana, tuwe watu wa subira, ndiposa tukaweze kuhepuka na hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana maandiko yanatuambia kwamba anayehukumu tayari amesimama langoni kwa ajili ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile amesimama malangoni kwa ajili ya hukumu, unakumbuka wewe umekuwa mtu wa kunung'unika kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Umekuwa mtu wa kunung'unika kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya dada yako. Umekuwa wewe ni mtu wa kunung'unika kwa ajili ya wazazi wako. Kila wakati umeshinda ukinung'unika kwa ajili ya maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yanatuambia kwamba kuna hukumu ambayo imekungoja. Haleluya.
Amen.